Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, ndugu watazamaji wa Afrika TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa mara nyingine tena tunawakaribisha katika darasa yetu au kipindi chetu cha darsa inayosherehesha na kufafanua kitabu maalum, kitabu Umdatul Ahkam min Kalami Khairil Anam. Tumeelezea katika vipindi vilivyotangulia kwamba mfululizo huu ni darasa ya kusherehesha na kufafanua kitabu hichi adhim, kitabu ambacho kimeandikwa na mwanachuoni mkongwe Abdul Ghani al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala. Kitabu hichi amekusanya ahadithi nyingi za Mtume sallallahu alayhi wasallam zinazoelezea masuala mbalimbali ya kisheria au hukumu mbalimbali za fiqhi. Jina la kitabu kama tulivyoeleza huko nyuma, kitabu kinaitwa Umdatul Ahkam min Kalami Khairil Anam. Na katika darasa iliyokuwa kabla hii ya leo tulisoma na kufafanua utangulizi wa kitabu aliuandika mwenyewe shekhe. Tumeona katika utangulizi huo amemshukuru na kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sifa mbalimbali za ufalme, uwezo mkubwa, nguvu kubwa alizonazo, uadilifu alionao. Lakini pia katika utangulizi huo mwanachuoni huyu mkongwe amethibitisha tamko la tauhidi la kushuhudilia Mungu mmoja asiyekuwa na mshirika, Mungu anayewaruzuku wote, anayotegemewa na wote. Na akamalizia utangulizi huo kwa swala na salamu kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba wake na jamaa zake wema na kila anayefuata mwendo wa hao mpaka siku ya malipo. Baada ya haya tumekuta shekhe anaanza kitabu chake baada ya utangulizi, anaingia kwenye somo lenyewe halisi kwa kusema Bismillahir Rahmanir Rahim. Ndugu mtazamaji unayefuatilia au kama unafuatilia darasa hii na ikawa hivi tunavyosoma mkononi mwako unacho kitabu Umdatul Ahkam, utaona shekhe hapo ameanza kwa kusema Bismillahir Rahmanir Rahim. Maana ya Bismillahir Rahmanir Rahim kwa lugha ya Kiswahili kama ilivyoelezeka au inavyozoeleka, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na pia mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo, au kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kurehemu rehma kubwa kubwa na mwenye kurehemu rehma ndogo ndogo. Ukweli ni kwamba hakuna rehma na neema ya Mungu ikawa ndogo, lakini maana yake inaangaliwa hapa ulimwenguni, inaonekana kuwa kuneemesha kwake Mwenyezi Mungu ni kukubwa mno, kurehemsha kwake Mwenyezi Mungu ni kukubwa mno, kwa sababu hapa ulimwenguni watu wema anawarehemu na kuwaneemesha, watu waovu pia anawarehemu na kuwaneemesha. Ndio maana baadhi ya mashaikh wanatafsiri kwamba kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuwaneemesha na kuwarehemu wema na wabaya katika ulimwengu, na mwenye kuwaneemesha na kuwarehemu wema watupu siku ya malipo. Huu ni upande wa maana ya neno hili kwa lugha ya Kiswahili. Lakini kwa ufafanuzi wake tunaweza kusema Imamu Abdul Ghani Al-Maqdisi, mwandishi wa Umdatul Ahkam, ameanza kitabu chake hichi kwa Bismillahir Rahmanir Rahim. Ni kitu gani kilichopelekea yeye aanze kwa Bismillahir Rahmanir Rahim? Angeweza kuingia kwenye maudhui moja kwa moja, lakini yeye kama walivyo wengi katika wanavyuoni huanza kwa bismillahi kwa sababu ndani ya bismillahi kuna kitu maalumu ambacho hufuatwa huko. Tunasema Shekhe, Mwenyezi Mungu amrehemu, ameanza kitabu chake kwa Bismillahir Rahmanir Rahim. Sababu ya kwanza, iqtidaan bilkitabi alaziz, kwa sababu ya kuiga mfumo wa kitabu kitukufu Qur'ani tukufu. Qur'ani tukufu utaona katika mpangilio wake imeanza kwa surati al-Fatiha, na utaona kabla hiyo surati al-Fatiha pameandikwa Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa hivyo tunasema Shekhe ameanza kitabu chake hichi Umdatul Ahkam kwa Bismillahir Rahmanir Rahim. Jambo la kwanza, iqtidaan bilkitabil aziz, kwa ajili ya kukiiga na kukifuata kitabu kitukufu Qur'an. Utaratibu wa Qur'an imeanza na Bismillahir Rahmanir Rahim. Hilo ni moja. Lakini la pili, wa ta'siyan, na kwa ajili ya kuiga na kufanyia kazi kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kauli ambayo inasema kullu amrin dhi balin la yubda'u fihi bibismillahir rahmanir rahim fahuwa abtar, wa fi riwayatin fahuwa aqta, wa fi riwayatin fahuwa ajdham. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kullu amrin, kila jambo, dhi balin, lenye hali, lenye sha'ni, yenye umuhimu, lenye uzito wa kipekee katika sheria. Kullu amrin dhi balin, kila jambo lenye uzito, lenye thamani, lenye hadhi kwa mujibu wa sheria. Jambo lolote lenye hadhi lile, la yubda'u fihi, ikawa halikuanza jambo hilo bibismillahir rahmanir rahim, kwa kutamkwa bismillahir rahmanir rahim, likawa limeanzwa hivi hivi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fahuwa aqta'u, basi jambo hilo limekatika, halikukamilika. Na katika mapokezi mengine, badala ya kusema aqta, mapokezi mengine yanasema Mtume alisema abtar, na riwaya nyingine inasema Mtume alisema ajdham. Maneno yote haya aqta'u, ajdhamu, abtaru, yote yanazunguka kwenye maana ni maneno yaliyokatika, maneno butu, maneno yasiyo yanayoonyesha kwamba kitu hakina kheri wala hakina baraka. Sasa wanavyuoni wetu katika kila jambo la kheri, kila jambo lenye shani, kila jambo lenye uzito na utukufu, kama vile kuandika kitabu, kama vile kuanza jambo lolote jema, kazi yake mtu anayofanya, unashika jembe ili ulime, unashika kalamu ili uandike, unaanza lolote jema, ni sunna ya Kiislamu, sunna ya dini kuanza kwa bismillahir rahmanir rahim. Sasa na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye mwanachuoni wetu huyu Asifun, na yeye mwanachuoni wetu ameanza na bismillahir rahmanir rahim kwa sababu anatunga kitabu, anaandika kitabu. Hapa na shaka uandishi wa vitabu ni moja katika mambo yenye hali, yenye shani, yenye uzito na utukufu. Kwa hivyo Kila sababu za kuanza bismillahir rahmanir rahim zimetimia. Kwa hivyo sababu ya kwanza yeye kuanza na bismillahir rahmanir rahim ni kuiga mfumo wa kitabu kitukufu Qur'an. Qur'an imeanza na bismillahir rahmanir rahim. Sababu ya pili ni kwa sababu ya hii khabar iliyothibiti kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, amesema kila jambo lenye hishma, lenye hadhi, lenye uzito wa kipekee ikawa halikuanza na bismillahir rahmanir rahim, linakuwa limekatika, halikukamilika, linakuwa limekatika, halina baraka, linakuwa limekatika, halina kheri. Sasa ili kheri na baraka za Mwenyezi Mungu zishuke ndani ya kitabu hiki kwa wanaosoma, kwa wanaotalii, kwa wanaokisikiliza, Shekhe ameanza na bismillahir rahmanir rahim ili kuweza kupata zile baraka za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo kama tutajiuliza kulikoni shekhe kama walivyo mashekhe wengine akaanza somo hili kwa bismillahir rahmanir rahim, tunasema ni kwa sababu ya kutabaruku na mtindo uliotumika katika Qur'ani tukufu, lakini pia ni kwa sababu ya kutaka kazi hii iwe na baraka, iwe na kheri za kila aina, ili kusudi anayesoma kitabu hiki, anayetwalii kitabu hiki, anayeshughulika na yaliyo katika kitabu hichi, kazi yake hiyo biidhnillahi tabaraka wa taala iwe ni kazi ya kheri, kazi yenye thawabu, kazi yenye thamani, kwa sababu imetumika bismillahir rahmani arrahim. Tunaangalia upande wa pili juu ya bismillahir rahmanir rahim, ambayo ni kwa jina la Allah. Ametabaruku kazi hii kuianza kwa jina tukufu la Mwenyezi Mungu, nalo ni hili lafdhi aljalala, Allah. Ametumia hivyo ili kupata baraka na utukufu. Lakini wanasema wanavyuoni wa lugha ya Qur'an, unaposema kwa jina la Mwenyezi Mungu, bismillahi, kwa jina la Mwenyezi Mungu, hapa katikati lazima pakadiriwe kitu, kama vile unavyosema kwa kisu, kwa baiskeli, kwa gari. Unakadiria nasafiri kwa gari, nasafiri kwa baiskeli, au kwa samaki, au kwa mboga. Yani nakula ugali kwa samaki au kwa mboga. Lazima ukadirie kitu ambacho tunaita mutaaliki. Lakini haya kwa kuwa ni uchambuzi wa kilugha, tutaendelea kufafanua haya baada ya mapumziko mafupi.